Unatamani kurudi Kongo hata sasa hivi?
Kwa sasa hivi hapana, sitamani.
Kwa nini?
Kwa sababu Tanzania ni nchi nimeizoea. Kwa sababu ni nchi ambayo nimekaa kwa utulivu, kwa amani, sipati manyanyaso yoyote. Kwa hiyo haina haja tena nitoke nirudi sehemu yenye kelele, hapana. Tanzania takaa huku, tazekea huku, labda kufia huku, kuzikwa huku huku, hata serikali iweke mkono kwamba wanifukuze, lakini nitakubali tu kama ni kunyongwa ninyongwe, lakini sirudi na nitaendelea kuishi huku huku.
Vipi kama serikali ya Kongo ikatoa kibali kwamba wote waliopo nje ya nchi warudi nchini kwao Kongo? Utaendelea bado utaendelea kung'ang'ana Tanzania?
Lazima nitang'ang'ana kwa sababu kwanza ni sehemu nimepazoea. Huwezi ukanihamisha tu kirahisi rahisi kwamba sababu unatoa tamko kwamba hama. Haiwezekani. Lazima uweke misingi imara kwamba huyu mtu nikimtoa hapa nimpeleke hapa, nimeshamwandalia makazi, atafika anaanza makazi, kwa sababu kumhamisha mtu sehemu alipo kumpeleka sehemu nyingine huwa ni kipengele kigumu, kwa sababu mtu amezoea kulima afu mlete kwenye uvuvi, na kwani ni vitu viwili tofauti. Kwanza hawezi akaweza hata kustiri siku mbili hawezi. Ndio maana mimi nitaendelea kuishi huku huku mpaka siku Mungu atasema na kuchukua.
Ndio, kwa namna yote uliozungumza tumekusikiza mwanzo mpaka sasa. Sasa hivi Tanzania ni kipindi cha uchaguzi, si unajua? Kwa hiyo wewe unaona kinachoendelea. Watanzania wengi wanasema no reform no election. Sawa. Sasa wanauliza vipi sasa wanafanya si bora tukiamshe. Manake waingie barabarani, walete maandamano, walete fujo. Sawa. Kwa uzoefu wako kama Mkongomani, kwa yote hayo uliyozungumza, wewe unazungumziaje haya?
Kwanza siwezi nikawaruhusu kuleta fujo, kuleta kelele, kwa sababu wakati wa uchaguzi ni wakati kila mwananchi anatakiwa kutuliza kichwa na kuinama na kufikiria yupi ataenda kumpa kura yake na wampatie kiongozi aliye sahihi. Lakini siwezi kushauri kwamba kwa sababu nchi inaenda tofauti na wewe usimame kwamba nikalete fujo. Hapo unakuwa umekosa, na serikali ikikukamata kweli kuhukumu hata kifungo, hata ikuhukumu hata kifo. Kwa sababu ndugu mwandishi, ogopa fujo, bora ufe njaa lakini masikio iwe kimya, kwa sababu huku una chakula, huku kelele, unategemea nini? Si kifo ndo kipo hapo. Lakini ukikuwa masikio kimya, na hata uchaguzi unaoendelea, wananchi pigeni kura, kiongozi watakayetupa ndiyo huyo huyo, tumpokee, tumuombee baraka njema, atuongoze salama na tufikishe nchi ya ahadi salama.
Wewe hausapoti watu kuingia madarakani, kwenda kuingia barabarani kwa ajili ya maandamano kutetea haki zao na vitu kama hivyo, kama mfano kama wanavyofanya Kenya vile kwa mfano. Wewe unashauri vipi ile?
Ni kwanza sishauri kwa sababu process ya uchaguzi ni ndefu. Kampeni inafanywa labda miezi 9 au 8, alafu inafika mwishoni kwamba kesho uchaguzi, afu usimame barabarani ulete kelele, inakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tusitake kuwaiga majirani zetu Kenya, kwa sababu wenyewe wanaleta maandamano kila kunakokucha. Ni wananchi tu wapate utulivu, tutulie, nchi iwe salama na uchaguzi upite salama. Basi kiongozi utakayempata tumbariki.
Sawa. Kwa maoni yako sasa, kwa maoni yako unashauri nini mpaka sasa hivi kwa Wakongomani wenzako?
waliopo nje ya nchi na hata waliopo ndani ya nchi?
Kwa maoni yangu, kwanza maoni ya kwanza nitashauri Wakongomani wote tusimame imara. Wakongomani tufungue macho, tupigane kwa ajili ya nchi yetu, tumwange damu kwa ajili ya nchi yetu ili amani ipatikane ndani ya nchi ya DRC. Maana Wakongomani tumechoka na mateso, tumechoka na kulia, tumechoka na manyanyaso. Wakongomani tusimame imara, tumtangulize Mungu kwa yote yanayotokea nchini mwetu, ili siku moja Kongo iwe nchi ya kutegemewa na kutumainiwa na yenye sifa njema kwenye mataifa mengine.
Ikatokea Tshisekedi uso kwa uso na wewe, utaongea naye nini? Utatamani umshauri nini?
Ikitokea Tshisekedi uso kwa uso na mimi, kwanza kitu cha kwanza tatamani kumwambia Mheshimiwa Rais, hongera kwa kazi unaoifanya, ila tu deni ulionayo hakikisha wananchi unawafuta machozi. Hilo itakuwa neno langu tu la mwisho kwa Rais Tshisekedi kwamba futa machozi kwa Wakongomani.